Huyo Mkwala anakwenda anakimbia anaukoroka anataka kuchimba miogo mashambani. Sasa kuna mtu pale? Pale hakuna mtu.
Amekuwa anatoa miogo.
Yaani sisi tunasema kwamba naonea huruma sisi Yanga hawa jamaa Simba katika ligi raundi ya kwanza tuwafunge magoli kama matatu wasiharibu timu. Lakini mashindano ya Simba akaenda Misri huko anacheza na watu wa boda boda, hata mazoezi haoneshi kama cheza nani. Sasa wala hamna hajacheza hata mtu wa ligi na boda boda tu, hamna mtu wa ligi alicheza naye pale katika mazoezi yake huko Misri.
Simba kwa cheza na bodaboda Misri. Basi mambo. Asalamu alaykum mzee wangu.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala barakatuh.
Kwa hiyo maisha yangu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Saumu inaenda.
Sana mimi mzee wa Yanga, swaumu lazima iende na mpira na ujua vizuri kabisa. Mimi nasema kwamba nashukuru kwa msimu wa mwaka huu baada ya kuwa klabu bingwa tunaweza tukachukua hata kombe watu wa Yanga. Kwa sababu hatuna wasiwasi aina yote. Tunashukuru jirani zetu hawa wakataka fuada katika kumsajili mtu eti kafunga goli moja anasema atakuwa mshambuliaji bora katika klabu ya Simba. Hapo amebugi step. Kwa hiyo wanasema kwamba mpaka dakika wanasema wameenda kucheza na timu baada ya kupata mabao manne, wakasema katika ligi watafanya vizuri, wakati timu hii kocha anafungwa nao kawafunga wamefungwa vile. Kwa hiyo sio kipimo cha Simba kusema kama atafanya vizuri katika ligi. Kipimo cha Simba angefanya vizuri angekuwa pale alicheza na Azam angefunga bao 5 6 tungejua kama kweli kipimo. Lakini kucheza na timu hii hata Azam alifunga bao 4 bila. Kwa hiyo sio kipimo cha Simba. Kwa hiyo Simba bado sasa hivi watu wa kuyumba, hata shirikisho kwa sababu wamepata timu nyepesi, wanaweza kufika finali sababu timu nyepesi nyepesi walizopata.
Timu nyepesi tena.
Timu nyepesi walizopata wote kwa wale wote walioanguka kule wote nyepesi.
Kwa Simba.
Kwa Simba, kwa sababu Simba nikisema nyepesi na maana moja. Sababu Simba kila bingwa kaingia robo finali mara 4. Kwa hiyo kimwona mtu katoka robo finali mara 4 alikuwa mkubwa katika finali. Hata kaja kwa timu zilizokuwa ya la pili. Kwa hiyo kwa Kenya nyepesi. Kwa Kenya nyepesi Simba.
Kwa hiyo kwenye shirikisho kwa timu mpaka daraja la pili ndani.
Liko daraja mpaka daraja la pili hamna kitu kule. Kwa hiyo sasa Simba ukiangalia katika fuadi aliochukua akasema fuadi nzuri, wakati kwamba ukacheza mechi 16 goli moja. Sasa huyu atakuwa fuadi kweli huyo? Hawa watu bado mbugi step tu wao. Bado huyo Mkwala anakwenda anakimbia anaukoroka anataka kuchimba miogo mashambani.
Yule Mkwala pale lakini mzee wangu.
Sasa kuna mtu pale? Pale hakuna mtu.
Amekuwa anatoa miogo.
Yaani sisi tunasema kwamba naonea huruma sisi Yanga hawa jamaa Simba katika ligi raundi ya kwanza tuwafunge magoli kama matatu wasiharibu timu. Tukiwafunga nyingi watamfukuza kocha. Kila mwaka atakuwa anajenga tu. Hakika sisi Yanga kwa timu tuliokuwa nayo hatukuferi. Tumemchukua yule mchezaji wa Azam Dube, tumuona uzuri wake, tukamchukua Chama na tukaona uzuri wake. Sisi kwetu kuna namba 10 zote ziko bora, lakini kocha tulikuwa naye ni kocha mzuri, wote anawaingiza kwa mpigo anacheza. Kwa hiyo hamna mtu anamwacha benchi pale. Kwa hiyo Yanga kwa mwaka huu timu yetu imekuwa kubwa zaidi katika Afrika, yani tishio katika Afrika, hamna timu inatuingia Yanga. Yani Yanga tunasema utaifungaje ni kweli, kwa sababu Yanga ni bingwa goli sasa hivi. Hana wasiwasi katika timu zote zilizokuwa za umeona, tumeenda kucheza Afrika Kusini vipimo, tukawatandika bao 4, tukacheza na timu ile wazungu wale tukatoka nao wakatufunga moja. Sio timu za kubezi. Lakini mashindano ya Simba akaenda Misri huko anacheza na watu wa boda boda, hata mazoezi haoneshi kama cheza nani. Sasa wala hamna hajacheza hata mtu wa ligi na boda boda tu, hamna mtu wa ligi alicheza naye pale katika mazoezi yake huko Misri.
Simba kwa cheza na bodaboda Misri.
Kakaa tu matokeo sajili wachezaji hata kwenye mkono wa yani wachezaji wenyewe si kama kwa daraja la ngapi sio, yani utakuta mtu kacheza kwenye ligi na goli moja. Kwa hiyo hamna kitu pale. Kwa hiyo Simba usajili wao bado hujakuwa, mimi hujaweka viwango. Kasoro wao kitu kinachoingiza, ndio maana katika raundi anaingia raundi ya pili na anacheza shirikisho kutokana na kwamba kule nyuma alifanya vizuri. Yaani ndugu zangu wa nyuma alifanya vizuri. Ndio maana angemsikiza kwamba Mazembe alivyoambia kwamba jamani Chama na Unani na Miquissone usiwauze, ongeza tu kikosi. Lakini kaenda kuwauza kaenda kule watu wamebugi mpira wenyewe. Akawarudisha tena klabu ya Simba, akaja kidogo Chama akawa katika ground tulikuwa tunamuona. Lakini huyo Miquissone kaisha kabisa mpira kama michoko kwa kutoka. Hatu ndio matokeo ya Miquissone sasa hivi hamna lote, hana mpira. Sio kama kaudi kondo, sina uhakika. Lakini nasema kwamba Simba katika mwaka huu katika ligi yetu ya Tanzania hii, mimi nasema bado atazidi kushika nafasi ya 4 mwaka huu. Kwa sababu ninavyoona kwamba hana wachezaji wazuri wa kuwatisha watu.
Kwa nyuma ya Costi.
Yaani nyuma ya kosi anaweza kaa nyuma ya kosi. Kwa Simba sisi wakati miaka 4 tunaomba bakuli, lakini ndio tulikuwa tunashika nafasi ya pili. Hatujashika nafasi ya 4. Tunatoka na draw kipindi cha pili tunamfunga. Yeye ni kesha shika mpaka nafasi ya 4. Kampita mpaka Mbeya City miaka ya nyuma hii. Kama mtangazaji kama uelewi. Alishika nafasi mpaka ya 4, lakini Yanga si hatujashika nafasi ya 4 kama timu iko naomba mabakuli.
Na pia nyewe mlimnusuru bana kushuka daraja.
Na tumezuzu kwa sababu sisi tumekuwa hatuna chuki nayo. Kwa sababu yeye anasema kwamba yani hata kama goli la offside lionekane, yani uonekane katika pichi. Lakini katika pichi uoneshe mpira inakuwa matatizo. Sababu katika ground Uoneshe mpira uonekane. Men sing of the blood the ground, men sing understand the ground. Lakini the ground not understand, I not blow, asila kwa ile kwa very impossible.
Tuje tuangalie kwenye mchezo wenu mnakuja kwenda kucheza na Vitalo. Vitalo wamesema wanaenda kulipiza kisasi. Goli 5 wanawatoa.
Mimi nasema Vitalo zile bao 4 kama tulifanya kama kuwaonjesha tu. Lakini sasa hivi tunataka kwamba tuwafunge bao 7, tuwatangazie. Ndio sasa hivi sisi tunaanza mechi ya kimataifa. Yaani tarehe 24 kwenye Uhai ndio tunaanza Ijumaa mosi ndio mechi ya kimataifa. Yaani hiyo tunataka watu wote waje uiangalie. Ndio mpaka Nabi jana akaja kuiangalia Yanga. Ya Nabi yupo akaja kuiangalia Yanga sema Yanga na mimi naomba kwamba katika finali kuwapiga tena mara ya pili na mimi nikiwepo. Kwa sababu watoto sasa hivi wanajua. Sababu mpira uwanjani. Man sing of the ground of the ground, man sing understand of the ball. Kid the ground no ball. I know the ground no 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 very good. Sasa Simba hawana mpira katika pitch. Sasa katika pitch yenyewe mpira wenyewe umekuwa sio mpira.
Watu wanasema ile pira aliyopigiwa Tabora kama lina biliani kwa mbali.
Nani huyo Simba?
Wanasema ile pira kama
Sasa Tabora kipimo cha Simba. Kipimo cha Simba mweke kwa Azamu, mweke kwa Yanga ndio kipimo. Sasa unaweka timu hizi maskini wa Mungu wanapigwa mpaka bao 5 7 hizi kipimo. Pimo chukua mtu yuko very big. Man sing understand the ball of the ground. Lakini watoto wanakuwa not sure of the ground. Sasa is very impossible, not sure. Hamna uhakika kitu kama hicho.
Mimi wanasema wao Vitalo ni si kama Vitalo kwenu au Vitalo ni kipimo sahihi?
Yaani wao wana tabia moja, sisi Yanga katika Afrika hii. Yaani hakuna timu zinatuingia sasa hivi. Sisi tumekuwa tuko very big. Tuko very big. Yaani big maana kitu kikubwa kile. Na katika mpira katika ground hatuna wasiwasi. Ukiangalia pale, ukimwangalia kuna mtoto anaitwa nani huyu Aziz Ki, kasaidiwa na mtoto mmoja Chama, japo speed yake imekuwa slow speed, lakini anyway atakuwa speed very speed. Akicheza mechi tatu tu atakuwa very speed. Lakini si Chama mpira na understand, lakini speed yake imekuwa slow, lakini baadaye itakuwa speed yake itakuwa goal very good. Kwa hiyo tuna wasiwasi. Ukiangalia kuna Chama, kuna Dube. Yaani sisi hapa kuna Singida na maza uwanja mzima tunajua kama namba ngapi. Sasa rafiki yangu yani akishaingia maana sisi katika timu yetu akai kocha akasema nimuingize nani? Kila unayemuingiza unamuona huyu ndio anafaa. Yaani kocha mpaka dakika kile yake anaumiza. Wote yani usiseme yani kila unamuona pale Yanga pale kwenye benchi iko vile yani man sing understand the ground of the ground, you understand of the ball.
Wakina Abuya. Tuje mbona nyie mnadaiwa sana? Yaani CAF na FIFA na nyie, FIFA na nyie, FIFA na nyie.
Na mtu babangu mimi ukija kuwa mwanangu kama hujadaiwa siwezi kuodhesha. Kudaiwa serikali inadaiwa anajalipa deni, kwa hiyo mkidaiwa ndo mwanaume. Kama hujadaiwa sio mwanaume. Mwanaume udaiwe ndo unajulikana kama mwanangu ukikwama utaenda kukopa. Hata kama usiokopa mimi nitakuamini vipi? Hii serikali yenyewe kuna deni toka Nyerere kaliacha mpaka leo bado tunalipa deni. Sasa unaogopa deni?
Kawaida.
Madeni ni kitu kawaida tu. Kwa hiyo kudaiwa deni ndo mwanaume amekuwa mzuri. Kama hujadaiwa deni maana yake huwezi kuishi maisha. Hey, serikali inadaiwa madeni na madeni na yapo naona nalipa madeni, wengine wanakuwepo, wengine tunasamehewa. Sasa kudaiwa sio kitu kibaya.
Watu wanasema
Tunataka mpira tuone. Men sing the ball of the ground, you are seeing you very good. It's not impossible. Simba, you men sing of the Bosco. I not ground, you understand of the Simba. Hey, hamna mpira tunauona katika uwanja tukaujua kama mpira.
Watu